Hivi sasa nataka leo tuzungumze ukweli, lazima usemwe. Mimi sasa hivi nazungumza zile topic ngumu ngumu ambazo watu wanafikiri kwamba watu wanaogopa kusema au utatukanwa au watu watakuelewa vibaya. No, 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 no. Kwa sababu maana ya sio wachungaji ni kuelezea na kusaidia. Kwa hiyo hii hapa itasaidia kwa sababu kumekuwa na utata mkubwa sana sana sana. Na labda niseme tu kwa wale wananifuatilia, serikali yoyote duniani inaongozwa na katiba na sheria, na pia kila serikali haiwezi kujiendesha yenyewe, lazima kuna mapato. Kama unaona serikali inakusanya kodi kwa nguvu zote. Kwa nini? Kwa sababu serikali haiwezi kuendeshwa bila kodi. Hakuna namna yoyote serikali yoyote duniani, nazungumzia duniani, sizungumzii Tanzania. Na serikali ambayo inakusanya kodi vizuri ni serikali ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa. Kwa hiyo na mambo haya yote ni kanuni ambazo zimetoka katika Biblia. Kwa hiyo serikali yoyote duniani inakusanya kodi. Na kwa taarifa yako, rais pamoja na wabunge, mawaziri na wafanyakazi wote wa serikali, madaktari, wanajeshi, walimu na wafanyakazi wote wa serikalini wanalipwa na kodi za Watanzania. Kwa hiyo sisi Watanzania, mimi John Nengala, nakatwa kodi, na sasa hivi kuna tozo zinazokatwa. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine namlipa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namlipa waziri, anayenisikiliza, waziri, mbunge, posho wanazopewa pale ni kodi zetu sisi. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tunalipa. Kwa hiyo sisi tusipolipa kodi, maana yake serikali haiwezi ikafanya jinsi ambavyo inawezekana. Na labda pia niseme na kuweka msingi, kama wewe ni mfanyakazi sekta binafsi, unafanya kazi popote, unalipwa mshahara na wale ambao ni wateja. Tena mimi, kwa hiyo kama wewe umeajiriwa, pia mimi nakulipa pia mshahara kwa mimi kununua bidhaa, na kulipa pia mshahara. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatakiwa yaangaliwe. Na kingine ambacho niseme pia ambacho watu wajui, baadhi ya watu nikiwemo mimi mimi Mungu aliniita, mimi sitaki kuzungumza leo, lakini Mungu aliniita. Nilikuwa na ndoto ya kusoma na nilifaulu form 6. Wanafahamu, nafikiri na Nyaro ni mojawapo wanayefuatilia. Nilifaulu form 6, lakini Mungu aliniita. Kwa hiyo mimi sikwenda kusoma, nilikuwa nataka kusoma IT. Mungu akaniita, nikaachana na mambo ya IT, nikaenda Marekani kusoma chuo cha Biblia na nikarudi kuja sasa kufanya kazi hiyo ya kichungaji. Kwa hiyo niliacha mimi na sasa nimejiendeleza. Sasa Mungu amenisaidia kwenye upande huu, amenisaidia sasa hivi na degree kadhaa za mambo haya ya kichungaji. Lakini pia ninamwamini Mungu kujiendeleza. Nafikiri muda sio mrefu nitakuwa nikisomea masuala ya sheria, at least kupata knowledge kidogo kwenye masuala ya sheria. Kwa hiyo muda sio mrefu nitakuwa na either certificate, ikiwezekana diploma ya sheria, ili kuweza kujua mambo mbalimbali. Lakini kwa upande huu Mungu amenisaidia. Kwa hiyo niliacha. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Dag Heward-Mills wa Ghana. Dag Heward-Mills alisoma mpaka akamaliza degree yake ya udaktari, medical doctor nchini Ghana. Akamaliza degree yake ya kwanza ya medical doctor ya kusoma, na Mungu naye akamuita baada alipata scholarship ya kwenda sasa kusoma Uingereza, kwenda kusomea kwa advance zaidi kwenye masuala ya medical, lakini Mungu akamuita akamwambia asiende. Kwa hiyo wazazi wake wakamwona kama amechanganyikiwa. Kwa hiyo akaachana na masuala ya udaktari Dag Heward-Mills, na akaingia kwenye masuala ya uchungaji. Ujue kwamba moja ya career ambayo inalipa vizuri, ambayo iko marketable ni udaktari. Na kwa hiyo aliacha, angekuwa anapokea mshahara wake vizuri sana, lakini akaacha, aliacha. Yuko mtumishi wa Mungu mnamfahamu hapa, nataja majina pia wengine mnaweza kufahamu, anaitwa Onesmo Ndegi. Onesmo Ndegi wa Makuti Kawe, yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu pale Kariakoo.
Lakini Mungu alimuita akaacha biashara yake, akaacha kabisa. Na ushuhuda wake alitoa, iko siku ataelezea mwenyewe, kama anasikiza hapo anaweza. Niliupenda sana ule ushuhuda kwamba aliacha biashara, akaacha biashara, akaja kanisani na akapitia maisha magumu sana, magumu sana. Alifikia kipindi watoto wamekonda, mpaka amefika mahali alitaka kuita waandishi wa habari kumwambia Mungu, angalia umeniita kwenye kazi yako na jinsi ambavyo watoto wanateseka. Lakini kwa hiyo watu kama hao waliacha biashara. Mtu kama mimi niliacha shule kwa ajili ya Mungu. Na kuna watu kama binafsi na wengine wanakuambia hawajaingia kwenye huduma kwa sababu ya njaa. Na ujasiri wa kuzungumza. Nataka kusema sana wale wanasema, oh, sijui hakuna. Mimi sijaingia kwenye utumishi kwa sababu ya njaa, na bado mpaka sasa hivi ni mtu ambaye Mungu amenisaidia. Sina shida ndogo ndogo ya kula. Na Mungu amenibariki kwa njia moja ama nyingine, na atazidi kunibariki. Kwa hiyo na ujasiri na ni mmojawapo wa watoaji wazuri hata kanisani kwangu. Kwa miaka mingi nimekuwa nikisupport kazi ya Mungu. Kwa miaka mingi nimekuwa nikisupport watu mbalimbali. Naona na Mungu amenibariki kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamtegemea Mungu na nimemwona Mungu katika eneo hilo la utoaji. Sasa ninazungumza hivyo kwa sababu kanisani kwangu ukija watakwambia ni ndio mtoaji namba moja. Na kupitia utoaji nimemwona Mungu akinibariki na kunipeleka hatua moja ama nyingine. Sasa hivi sina wasiwasi tena. Najua kwa siku nitazungumzia level za maisha. Kuna watu ambao kwenye struggling level na nini. Kwa Mungu amenisaidia na nina baadhi ya vitu sitaki kusema hapa mimi, lakini ninachosema kwamba kuna sio kila mtu anayeweza kusema ameingia. Najua sasa watumishi wengi wa Mungu ambao Mungu amewasaidia kiukweli. Kwa hiyo watu wanavyoongea wanajumlisha tu watu na nini, hawafahamu watu vizuri. Kwa hiyo na kama wewe unanisikiliza, eneo ambalo ukitaka ufungwe goli ni hili eneo. Kila kwa utafiti unaofanya na wewe mwenyewe fanya utafiti duniani kote, wale watu wote ambao wako worthy, they have money, are good giver, ni watoaji na wana charity, na nchi mbalimbali zinatoa. Ili uweze kufika eneo la kubarikiwa, hii kanuni ni muhimu sana. Ni muhimu sana uweze kuelewa kwamba kanuni ya kutoa ni kanuni ambayo inafanya kazi worldwide, na wale wanaotoa, angalia, kuna foundations mbalimbali zinasaidia. Kampuni yoyote lazima irudishe kitu kwenye jamii. Kampuni yoyote iliyokuwa successful lazima irudishe kwenye jamii kwa kujenga shule, kwa kufanya hivyo, kutoa misaada, vitu kama hivyo. Wewe fanya utafiti wako, na wale watu waliofanikiwa wanatoa, wanasaidia watu. Na kwa hiyo na wewe lazima uelewe hii kanuni. Kwa hiyo niweke tu foundation vizuri kwamba napohubiri hapa, subiri wewe utoe sadaka tu na kufundisha kanuni ambayo itakayokusaidia. Na lazima uelewe kuna watu yaani nimeshangaa sana. Nasikia hata unakuta mtu anaambia watu sijui, kuna mtu mmoja alisema kitu kimoja akasema sasa hivi kitu kizuri ambacho unataka kufanya, kama unaenda kupangisha nyumba, huna haja ya kujenga nyumba. Kasikiliza kasa huko wapi kule. Sasa nenda kajiangalie huyo mtu, je, ana nyumba amejenga? Kwa hiyo yeye ameshajenga anakuambia wewe usifanye usijenge. Mtu ameoa anakuambia usioe. Naona? Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea sasa hivi ambayo watu wanaongea tu, by the way. Sasa ninazungumza. Kuna katika Biblia kuna aina nyingi sana za sadaka. Kuna aina nyingi nyingi sana. Lakini labda moja, kuna sadaka inaitwa dhabihu, tutaangalia kidogo. Leo sitaangalia hiyo. Kuna zaka au fungu la kumi, kuna malimbuko ambao ni first fruits pia inaitwa kwa jina lingine malimbuko. Kuna naziri katika Biblia, kuna sadaka ya shukrani, kuna sadaka ya mbegu, kuna sadaka kusaidia maskini, kuna sadaka ya umisheni, kuna sadaka ya upendo, kuna sadaka ya nabii, kuna changizo, sadaka ya changizo, kuna sadaka ya maendeleo, kuna sadaka ya mwanzo wa mwezi na zingine nyingi sana ambazo zizo. Lakini leo nataka nijikite sana kwenye sadaka ya fungu la kumi au zaka, Na kwa hiyo ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kama Piniel Kelekela wananifuatilia vizuri na upo karibu, ungekuwa msaada kwangu nikitaja kama mstari unaweza ukaandika hapo, itasaidia. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Unaweza ukanisaidia kuandika hapo Piniel Kelekela, Mungu akubariki. 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Asa lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu. Sikiza hapo, pelekeni huko sadaka zenu. Moja, sadaka za kuteketezwa. Sasa nisikie vizuri, naomba nisikie vizuri. Sadaka ya kuteketezwa haipo tena. Sadaka ya kuteketezwa imeshatolewa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unaona wakati Ibrahim anamtoa Isaka kama sadaka ya kuteketezwa, ulikuwa ni mfano wa Yesu. Kwa hiyo sadaka ya kuteketezwa au sadaka ya ukombozi haipo tena, kwa sababu Yesu ndo sadaka yenyewe ya kuteketezwa na alitolewa nje ya kambi. Kwa hiyo hiyo sadaka haipo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye Agano Jipya sadaka ya kuteketezwa Yesu alishaimaliza. Sadaka ya ukombozi Yesu alishamaliza. Na hii sadaka ya ukombozi au sadaka ya kuteketezwa ilikuwa zamani, kulikuwa kuna mbuzi wawili, huyo mmoja kwa anaitwa scapegoat, ambaye mmoja kuhani anachukua anaweka mikono yake juu ya yule mbuzi, maana yake dhambi zinaingia kwa yule mbuzi, kwa hiyo yule mbuzi anaachiliwa kule. Kwa hiyo ndio sadaka ya ukombozi au sadaka anaachiliwa, afu baadaye yule mbuzi mwingine anachinjwa sasa. Kwa hiyo sadaka ya ukombozi haipo tena, hiyo imeshaondoka, kuteketezwa haipo. Lakini zabihu zenu, zabihu bado ipo. Asante James Molbabile. Naomba niandikie hapo James, Kumbukumbu la Torati 12:5 mpaka 3. Huo mstari ni wa muhimu sana. Kumbukumbu la Torati 12:5 mpaka 3. Kumbukumbu la Torati 12:5 mpaka 6. Kwa hiyo anasema zabihu zenu, na zaka zenu, na zaka zenu pelekeni, na sadaka ya kuinuliwa mikono yenu, na nadhiri zenu, sadaka zenu za hiari, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu, ng'ombe na kondoo. Unaona? Kwa hapo inazungumza aina za sadaka mbalimbali. Kwa hiyo sasa ili tupate vizuri sadaka ya dhabihu, kwa sababu hapa anazungumza hata kwenye ile Malaki anazungumza zaka na dhabihu. Kwa hiyo nataka leo unanisikiliza. Kama mtu anapinga zaka, lazima apinge na dhabihu. Are you getting me? Unanielewa vizuri? Naomba nataka nifundishe na ningetamani wa Tanzania tufike mahali tusikilize na usikize kama hoja anazozitoa. Hapa nazungumza ili kusaidia wewe na wao wengine. Kwamba hapa zaka na dhabihu. Kwa hiyo tangu Agano la Kale dhabihu ilikuwepo, ambayo ndio sadaka unaotoa kila Jumapili. Na tunapozungumzia dhabihu ni sadaka ya hiari na matoleo mengine anayo hiari, mtu anatoa kwa hiari kadri Mungu anavyokubariki unatoa. Kwa hiyo ndio tunazungumzia dhabihu ni sadaka ambayo unatoa kwa hiari yako mwenyewe jinsi Mungu anavyokubariki. Na hapa watu wengi, kuna baadhi ya watu wanasema usitoe sadaka mpaka kwanza Mungu akubariki. Sikiliza, kwenye Agano la Kale, kama sikia vizuri, Mungu alihakikisha kwamba watu wote wanatoa sadaka mpaka masikini. Nianalize kwa nini? Kwa wale walikuwa ni matajiri walikuwa wanatoa ng'ombe, wanatoa wengine wale ambao kwa kawaida wanatoa kondoo. Masikini wenyewe waliruhusiwa kutoa njiwa. Maana yake njiwa, kila mtu alikuwa na uwezo wa kwenda porini akatafuta njiwa akatoa. Kwa hiyo hakuna, kwa sababu kuna mambo sijazungumzia leo kwa nini tunatoa sadaka. Moja ya sababu ni kwamba Mungu amesema usiingie nyumbani kwake mikono mitupu. Hiyo ni mojawapo ya sababu kwa nini tunatoa sadaka, usiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Ukiangalia pale kwenye anazungumza kwenye ile Kutoka 34 na mstari wa 20 anasema wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Kwa sababu Na hapa azungumzia mikono mitupu, azungumzia kwenye hizi sadaka kwamba hakuna atakayeuza mikono mitupu. Kwa hiyo unaweza ukatoa chochote ambacho Mungu amekubariki, amekujalia. Kwa hiyo kwenye kutoa dhabihu, jiulize kwamba je, sadaka unayotoa inampendeza Mungu, inambariki Mungu? Sisi hapa tumezoezwa tangu zamani kutoa chenchi, kutoa chenchi tangu tukiwa wadogo. Kwa hiyo unatoa ili mradi tu, ili mradi tu. Kwenye kile kitabu cha anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoe kwa moyo kunjufu. Kwa hiyo unapotoa sadaka sio kwa kulazimishwa, unataka kutoa sadaka kwa hiari, lakini ujue kwamba umeambiwa usije nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Wakorinto wa pili sura ya 9:6-7. Kumbukumbu la Torati 16:17 kwamba kila mtu ambaye moyo wake ulimpa kupenda atoe. Kwa ile Malaki 3 mstari wa 8 anasema, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hapa zaka na dhabihu, sadaka hizo unatoa Jumapili na dhabihu. Kwa hiyo zaka sio dhabihu, dhabihu sio zaka. Kwa hiyo umeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kwenye Yakobo 1:17 anasema kila kutoa kuliko kwema na kile kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, ushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Yakobo 1:17. Hakuna kivuli. Kwa hiyo Mungu yeye anatoa vitu chema. Kwa hiyo unaona unapotoa kwa Mungu, toa kitu chema. Kitu chema au inawezekana ikawa hata shilingi 100 ni kitu chema, inategemeana kwamba wewe Mungu amekubariki kiasi gani. Kama una mchicha, toa mchicha. Kama una mayai, toa mayai. Lakini unakuta mara nyingi mtu kunapotoa sadaka za hiari, mfukoni ana 100,000, alafu kwenye sadaka anatoa 500. Yaani fikiria anatoa 1000. Kwa hiyo hapa tunazungumzia sadaka hiyo ya dhabihu. Sasa tuende kwenye mada yetu ya leo, zaka. Zaka ni nini? Tunaposema zaka ni 10% ya mapato yako yote, 1 ya 10 ya mapato yako yote. Katika kitabu kile cha Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo anasema leteni zaka kamili. Kwenye ile Waebrania 7:9 anasema tena yaweza kusema kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Hata Lawi, kwa sababu Ibrahim alipotoa sehemu ya 10, Biblia inazungumza maana yake hata watoto wake huko baadaye, yani watoto wa watoto wake, vizazi na vizazi, maana yake na wenyewe walikuwa wanatoa fungu la 10. Kwa hiyo kwa kanuni hii, kumbe kama baba anatoa fungu la 10, hiyo kitu kinaenda generational. Kama ni mtoaji, kama kutokana na ile andiko hapa, ukitoa maana yake inaenda. Na katika ile Kumbukumbu la Torati 14:22 anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka. Baada ya mwaka 14:22. Kwa hiyo hapa hii inazungumzia swala kuna kutoa fungu la 10 kila unapobarikiwa, lakini kuna kutoa kila baada ya mwaka. Na kwenye ile Walawi 27:30-31 anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu ya tano juu yake. Kama hapa zamani labda mtu alikuwa na mfugo akampenda, ukitaka kuikomboa maana yake unaongeza 5% katika kile ambacho umekitumia, kwa sababu zaka ni ya Bwana. Ndio maana tunaposema kwenye Malaki, ile Malaki anasema manibia, maana yake unachukua kile ambacho sio cha kwako. Wizi ni kuchukua kitu ambacho sio cha kwako ukakitumia pasipo ruksa. Kwa hiyo kama imetengwa ni ya Mungu, maana yake unapochukua, maana yake ndio tunaposema hapo tunamwibia Mungu, na watu wanajaribu kupindisha katika hiyo eneo. Kwa hiyo unahitaji ulete zaka yako kwanza kabla ya mambo yako. Kwa hiyo the best way, ukipata mshahara then unatenga. Nilikuwa nafundisha semina ya uchumi, nikazungumza nikasema kwamba ni muhimu ukipata hela yako moja Kwanza Mungu, 10% ni ya Mungu. Yaani unatenga kabisa. 10% unajilipa wewe kwanza, ambayo ni hela ambayo utakayotumia kwa ajili ya investment baadaye. 10% nyingine ni dharura kwa ajili yako. Alafu 70% sasa ndio unaweka ile bajeti kubwa. Hiyo ni kanuni ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo ukiweka hivyo, kwa hiyo pata tu hela, unajua 10% ni ya Mungu, 10% ni ya kwangu kwa ajili ya investment, na asilimia hiyo 70 ndio unafanya sasa budgeting. Sasa leo sizungumzie hiyo, hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo unapofanya hivyo, Mungu utaona anachokifanya. Tutakuja kuangalia baadaye kwa watu huko baadaye zana ambazo watu wasema, oh, mbona kuna watu ambao hawatoi fungu la 10 na bado tu maisha yao ni mazuri. Hata Daudi hilo swali alijiuliza, akasema mbona naona watu ambao ni waovu wanafanikiwa. Wewe kuulize leo, hebu fanya utafiti. Kwani watu wangapi wenye fedha, ni wangapi wenye hela? Ni wengi wale ambao maisha hawamtegemei Mungu, labda kwa sababu katika dunia hii tukumbuke kwamba yupo Mungu wa dunia hii, Shetani. Na yeye Shetani alimwambia Yesu kwamba vyote ambavyo Adam alimkabidhi, kwa hiyo ni mali yake. Kwa hiyo Shetani anatoa utajiri kwa watu na kwa masharti magumu sana. Naona? Lakini pia Mungu naye anatoa utajiri kwa watu. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba lazima sasa kila mtu anafanya kazi kwenye kanuni yake. Sasa utajichanganya, kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo. Huoni kwamba kila mtu kuna madhabahu anaifanya nayo kazi? Kila mtu kuna madhabahu ambayo inampa nguvu. Ndio maana unakuta kwenye ufalme wa shetani kwamba kafara ni nyingi sana. Ukienda kwenye vyama hivyo wanapovizungumza, lazima kutoa kafara. Kafara, wengine wanatoa kafara za watu, wengine wanatoa sadaka hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kwamba hata kwenye ufalme wa giza watu wanafanya kazi na wanatoa sadaka na wanatoa mambo yao kama wao. Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi kwamba mtu asiyetoa fungu la 10 anamwibia Mungu. Liko wazi. Kwa sababu nimeshasema anamwibia yeye Mungu, anachukua kile ambacho Mungu amesema ni cha kwake, yeye anakitumia yeye mwenyewe. Kwenye ile Malaki 3 naye anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini yeye mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo wameiba zaka na dhabihu, maana yake sadaka zile za hiari na dhabihu hivyo. Kwa hiyo kama unapinga zaka, hata kanisani kwako wasitoe sadaka, kwa sababu hao watu ambao wanafundisha masuala ya kupinga zaka, maana yake wao wanasimama kwamba watoe sadaka. Sasa kwa nini watoe sadaka wakati wanakataa zaka? Hapa inasema zaka na dhabihu kwa sababu inaanzia huku nyuma kote. Tunaangalia huku nyuma kote kwamba inaanzia huko, tutachambua, tutaangalia. Kwa hiyo kama hutoi fungu la 10, unachukua ambacho ni mali ya Mungu, alishasema ni mali ya Mungu, na unatumia kwa matumizi yako. Yaani ni unyang'anyi, ni unyang'anyi kabisa. Dada, kuna ushuhuda wa dada mmoja ambaye aliacha kutumia kutoa fungu la 10, lakini alikuwa alipotoka kwenye daladala akadondosha hela. Moyoni mwake kitu kamjua kwamba ni kwa sababu sijatoa fungu la 10 ndio inawezekana kwamba hiki kimetokea. Kwa hiyo akajirekebisha, akatoa fungu la 10 na mambo yakaenda. Naona? Kwa hiyo kuna kila sehemu kuna kanuni yake. Kwenye ile Malaki 3 mstari wa 9 sema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia, naam taifa hili lote. Sasa kuna watu wasema, utasema watu wamelaaniwa, mtalo, tutaangalia laana ni nini tunapozungumza. Tutakuja kuangalia. Kwa sababu labda niulize tu kabla sijafika hata huko mbele. Ndugu wapendwa wasikilizaji na watazamaji, ukisoma kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28 yote pale kuna laana zinazotamkwa. Mojawapo ya laana ni umaskini, magonjwa. Je, zinazungumzwa na kuna watu ambao tutakuja kuangalia huko mbele. Kwa hiyo anasema mmelaaniwa kwa laana. Kwa hiyo hapa anaongelea adhabu, laana ya kuasi kanuni ya Mungu. Unaasi kanuni ya Mungu. Sikiliza, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo kama unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, umelaaniwa. Amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu. Haijalishi umeokoka, haijalishi hujaokoka. Kama unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, umelaaniwa. Kama una wewe uwaheshimu wazazi wako, umelaaniwa. Kwa hiyo kuna watu inawezekana unatembea na laana basi kwa kufahamu, kwa sababu hizo ni kanuni.
Za imewekwa kwa eneo la Mungu. Kwa hivyo ukimdharau wazazi wako hivyo. Kwa hiyo unapoasi kanuni ya kimungu, kutokutoa zaka ni shida hiyo unajiletea mwenyewe. Mungu anatuambia kuna adhabu tunapozuia zaka, mbingu zinafungwa, mbingu zinafungwa, kuna baraka zinakoma kutiririka kwenye maisha yako, mambo mengi ambayo Mungu alikuwa amekuahidi na hayaendi kwa sababu wewe umetumia zaka, umetumia. Kwa hiyo unakuta kwa hiyo wenzako wanaenda huko kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wanafanya hiki, wanafanya kile ili kwamba waweze sasa wewe pia tunakanuni sasa Mungu kama anakupenda, utasikia watu wanajenga za hivi hoja. Oh, huyu Mungu inakuaje kama ni baba yako, alafu sasa eti ili akubariki lazima utoe sadaka. Wanajenga hoja. Oh, sijui eti Mungu hivi. Ndio na hivyo hivyo na wengine wanajenga hoja. Kama Mungu basi ana upendo, kwa nini asimsamehe shetani? Kwa hizo hoja tu, unaweza kaanza kujenga hoja zako tu wewe binafsi. Mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa mambo ya rohoni. Kwa Mungu, kama basi Mungu ana upendo, kwa nini Mungu atakujengea hoja, atakwambia, oh, kama Mungu anakupenda ataeka hiyo moto kwa choma watoto wake. Naona hizo ni hoja. Ndio hizo sasa, kama Mungu anakupenda, kwa nini basi sasa eti mpaka utoe sadaka ndio akubariki? Sasa hizi sio kanuni hizi kwamba ukifanya maana yake baraka zitaambatana. Kuna vitu, kwa mfano kwenye jambo la msamaha, forgiveness is conditional, kwamba Biblia inasema kwamba usipowasamehe, huyo ni Mungu huyo, huyo ni Mungu huyo. Usipowasamehe watu makosa yako, na baba yenu wa mbinguni hata wasamehe. You see, kwa ili baba yako wa mbinguni akusamehe, you have to forgive other people. If you don't forgive other people, na Mungu hatakusamehe. Kwa hiyo that is if, kwa hiyo that is conditional. Kwa hiyo forgiveness is conditional. Hata baraka na zenyewe ni conditional. Kwamba unapotoa, mbingu asema Mungu amesema. Na hapa nazungumza kwa sababu ninaelewa kuna watu ambao hii ni dispensation ambayo kuanzia karne na karne kuna watu ambao wameshindwa kutofautisha tunapozungumzia between covenant and testament, Covenant and testament, si ndivyo? Kama tuna testament na tuna New Testament, tuna Old Testament ambayo tunazungumza hiyo agano la kale na agano jipya. Like tuna covenant ambayo Mungu ameweka maagano na watu wake Ibrahimu na nani. Kwa hiyo kuna vitu. Sasa Biblia ni kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani mimi nimesoma, namshukuru Mungu, Biblia nimeisoma. Kwa kweli nimeisoma, siwezi kusema ninajua sana Biblia sana kivile kila kitu, kwa sababu sasa hapo nitakuwa na kufuru. Ubarikiwe sana my classmate Kabuta Tony. Mungu akubariki sana. Lakini nimeisoma mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo mara nyingi tu. Lakini pia nimepita kwenye baadhi ya vuyo kama vitatu nimesoma, lakini nimechimba kwenye baadhi ya thoughts za wasomi mbalimbali duniani kote. Kwa hiyo ninaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo nataka kuzungumza hapa kama wanasema, oh, sasa Mungu hawezi kukulaani sijui nani, au sisi hatuko kwenye agano la kale. No. Yaani yuko mtu mmoja akasema huna haki. Nisikie vizuri, nisikie vizuri. Huna haki ya kusoma agano jipya kama hujasoma agano la kale. Huna haki ya kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume kama hujasoma Injili. Huna haki ya kusoma nyaraka kama hujasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Agano Jipya ni progressive revelation ya neno la Mungu ambayo inaendelea. Kwa hiyo yani kwa mfano kusoma kwa ile Mwanzo 3:15, ile ni Injili ambayo ni ya kwanza ambayo ilikuwa inamtabiri atakuja uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ilitabiriwa, inazungumza. Kwa hiyo kuanzia mwanzo inaungana mpaka Ufunuo. Yaani haina zote ni progressive. Kwa hiyo inaelezea. Kusoma kitabu cha Mathayo, maana yake kitabu cha Mathayo imeweka gap, ime build bridge between Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna wasomi wa Biblia wanafahamu kwamba kulikuwa kuna miaka 400 ya ukimya, intertestamental period ya ukimya, kipindi cha giza ambao Mungu hajazungumza mpaka tunakuja kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo kimetuunganisha.
Naona kwa unapokuja kwenye Injili zinaelezea sasa kwamba ule Masihi aliyetabiriwa amekuja sasa, maisha ya Yesu na nini. Tunakuja kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo inazungumzia sasa utendaji wa kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukija kwenye nyaraka, maana yake ukiangalia vitabu, ukiangalia nyaraka, makanisa mengi yalianzia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo lazima ili uweze kujua background ya kitabu cha Matendo ya Mitume, cha nyaraka, background ya Filipi, lazima urudi kwenye Matendo ya Mitume. Uweze kujua background ya Korinto, lazima urudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa lazima tusome Biblia katika ule muunganiko wake. Sasa shida inakuja kwamba sasa sisi hatu Agano la Kale, hakuna yote, ni neno la Mungu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo usome Biblia katika muunganiko huo itakusaidia. Sasa mtumishi wa Mungu Dag Heward-Mills katika kitabu chake Why Non-Tithing Christians Become Poor anaelezea maana 12 za laana. Sasa sikiliza hapa, wewe unisikilize uniambie kwamba je, wewe uko kwenye kundi lipi? Watu waliolaaniwa. Sasa jiangalie mwenyewe, kwa sababu hii inafanya ni teachings, inakupa kujiona. Jiangalie, uwe umeokoka, uwe ni mchungaji. Sasa kuna watu pia ni wachungaji, ni mitume, ni manabii, tuna watu hivyo. Angalia hapa, jiangalie. Angalia, anasema moja, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye atakayepitia hali ya kuchanganyikiwa kila wakati. Kwa hiyo mtu aliyelaaniwa ni mtu aliyepitia hali ya kuchanganyikiwa kila wakati. Nikwambie, nikupe mfano. Unadaiwa, una hela ya kodi ya nyumba, mwenye nyumba anataka utoke. Alafu wakati huo watoto wamefukuzwa shule ada. Wakati huo haujui kwamba utakula nini. Ulishakopa kwa mangi, ulikopa kwa nani? Kwa hiyo una sasa umefika mahali hujui sasa kuchanganyikiwa unapokuja hapo sasa haujui sasa utaenda kukopa wapi. Kwa hiyo unakuta umechanganyikiwa. Kwa hiyo huyo ni mtu aliyelaaniwa. Unaona ni dalili za mtu aliyelaaniwa kwamba anachanganyikiwa kwenye haelewi atafanya nini. Jambo la pili, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anakuwa nyuma na chini katika kila kitu. Uko nyuma na chini ya kila kitu. Kama ni nyumba unakaa haina umeme. Kama ni nyumba unakaa haina plaster. Kama nyumba unakaa hata mlango wake kusukumwa tu na upepo unatoka. Uko chini kwenye kila kitu. Naona mtu aliyelaaniwa. Tatu, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kuna uovu maalum umetamkwa juu yake. Kama anasema hapa mmelaaniwa kwa laana, maana yake huo ni uovu umetamkwa. Kwa hiyo anasema kama unakula zaka umelaaniwa kwa laana. Kwa hiyo uovu umetamkwa kwa mtu anayekula zaka. Kwa hiyo ni mtu aliyelaaniwa. Kwa hiyo ule uovu, na anasema laana isiyo na sababu haiwezi kumkuta mtu. Jambo la nne, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anapatwa na majanga ya ajabu ajabu. Mara bibi amefariki, mara babu amefariki, mara sijui umejikwaa kucha imetoka, mara sijui hiki. Yaani unakuta wewe ni vitu vya ajabu ajabu vya kupata, mara sijui moto umekuja. Vitu vya ajabu ajabu, majanga ajabu ajabu. Naona mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anashindwa kila mara. Hebu jiangalie biashara, sio kama ufanye biashara, umeanzisha biashara imekufa, ya mkaa imekufa, biashara ya chips imekufa, biashara ya kuuza mandazi imekufa. Yaani unafeli, umeajiriwa kazini umefukuzwa. Yaani umeteuliwa leo, kesho umetenguliwa. Yaani hiyo ni laana. Naona mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye wakati wote anakataliwa na kutengwa. Sita, anakataliwa na kutenga. Wewe ukienda watu wanakukataa, watu wanakutenga. Saba, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kamwe hachaguliwi. Watu wanapewa promotion, wewe haupewi. Watu wanachaguliwa kwenda kusoma nje, wewe huchaguliwi. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kamwe hawezi kuongoza maisha yake. Unaongoza na watu, uongozi maisha yako. Namba 9, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anafichwa taarifa muhimu. Hata msiba ukitokea wewe hujulishwi. Harusi inafanyika ya kifamilia wewe hujulishwi. Taarifa muhimu, kwa sababu wanaweza sasa utachangia nini? Utachangia nini? Kwa hiyo wanaona sasa tusikushirikishe. Kwa sababu hata kushirikisha utaanza kuomba nauli. Naona unaanza kuleta shida. Naona. Hebu imagine, angalia maisha yako. Sawa, mtu aliyelaaniwa. Mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye kila mara anapangiwa sehemu mbaya. Yaani wewe wako unapangiwa mazuri, sehemu nzuri, wewe unapangiwa sehemu mbaya. 11, mtu aliyelaaniwa ni mtu ambaye anakutana na watu wabaya tu. Vibaka na kukaba. Kama ni kuolewa unakutana na mume ambaye anakupiga, unakutana na mke ambaye anakutukana, unakutana na mlevi. Yaani wewe vitu vibaya tu unakutana navyo. Kama ni kazi unapangiwa mbali huko, Mwisho wa nchi huko. Namba 12, mtu aliyelaaniwa mtu ambaye daima ni wa mwisho na anaishia kuwa mtu wa kushindwa, haijalishi ameanzaje. Mwanzo umeanza vizuri hakuna shida. Kwa hiyo sasa kwenye muktadha huu hapo tutazungumzia. Kwa hiyo utajiangalia wewe peke yako. Sasa nataka tuangalie sasa nadharia mbalimbali kuhusu zaka. School of thoughts ambazo watu wanazungumza, ambazo na hapa niseme kitu kimoja. Swala la zaka nataka niseme, nizungumze na wachungaji, mitume, manabii mnaonisikiliza. Sikiliza. Zaka sio swala la kwamba litakuokoa. Yaani wokovu ni kwa neema, naomba ieleweke. Hakuna sadaka yoyote ambayo itakayemsaidia mtu kuokoka. Yesu alishatoa ile sadaka kuteketezwa. Kwa hiyo hautoi sadaka ili uingie mbinguni, na hautoi sadaka ili uponywe magonjwa. Hautoi sadaka ili lakini ni kanuni ambazo kuna vitu ukifanya kwenye maisha yako, kuna vitu vitatokea kutokana na kanuni ambayo Mungu ameweka tangia mwanzo. Sasa baadhi ya watu wanasema kuwa zaka ilikuwa ni kwa watu wa Agano la Kale waliokuwa chini ya sheria ya Musa. Kwa hiyo tunaishi chini ya neema kwa Agano Jipya, zaka iwahusu. Kwa hiyo wakati wa sheria nishakwambia kwamba anasema mmeniibia zaka na nini na dhabihu. Kwa hiyo kama mtu anasema zaka ni wakati wa sheria, na pia dhabihu au sadaka unayotoa kila siku ni wakati wa sheria pia na wenyewe. Kwa hiyo hiyo uachane nayo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Kuna vitu ambavyo bado vinaendelea mpaka sasa hivi. Mojawapo ni kufunga na kuomba. Ilikuwa kwenye Agano la Kale bado, na kuna watu wanapinga kufunga na kuomba. Kaa mbali sana na hao watu. Hawakutakii mema hata kidogo. Kwa nasema zaka ilikuwa ni wakati wa mimi nakwambia, naomba kama tuko frank kwamba kwenye Agano Jipya vimeboreshwa. Mambo ya Agano la Kale yameboreshwa, hayajaondolewa. Sasa sikuja kutangua Torati, si masomo Biblia gani? Sio kutangua Torati. Tuache kuwadanganya watu, tuache kuhubiri kwa maslahi yetu, tuache kuhubiri kupata umaarufu, tuache kuhubiri ili tuonekane tunaweza kujenga hoja. Kuna watu wanataka wasema wajenga hoja, wanawapotosha watu wa Mungu. Na ukianza kusema oh, watu wanapenda sadaka. Sasa mimi nakuhubiria ili kwamba ujue kama unasema napenda sadaka, unapenda pesa, niulize mtu ambaye anaishi bila pesa. Wewe unafanya kazi unalipwa mshahara. Sisi tulipo na Mungu, hatulipo na watu. Na hiyo ni kanuni. Na mimi nimemuona. Mimi hapa sina shida yoyote, namtegemea Mungu. Chochote anachokitaka Mungu ananipa. Nikitaka gari ananipa, nikitaka nyumba ananipa, nikitaka pesa. Sio lazima itoke kanisani, sio lazima wewe. Mungu mwenyewe anajua anafanyaje, anajua. Sasa Mungu anatumia watu, lakini ana kanuni zake. Hatuwezi kwa hivyo sisi tumeajiriwa direct na Mungu. Na wengine kama kwamba tumeacha mambo kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili kwamba kama ambavyo mbunge anavyolipwa na sisi kwenye ufalme wa Mungu. Takuonesha hapa tunalipwa. Mchungaji unayesikiliza, uchungaji ni kazi. Kama ambao sisi kwa mfano mimi nimesoma introduction ya psychology, naweza nikafanya pastoral counseling, ninafanya ni kazi ambayo ungetakiwa ulipe kule unapoenda. Tunafanya pastoral counseling ni kazi. Tunapozika watu ingetakiwa tuanze kuchaji kwamba tunakuja kuzika kwa sababu ile ni huduma, ulipa kuzika, sababu si ndio kazi ya kichungaji. Sasa watu wakitaka, najua tukiamua kufanya mnataka hivyo ndio hali itakuwa ngumu zaidi. Kuna wengine mtashindwa kuzikwa kwa sababu tutaweka chaji ya kuzika kama akifa mtu mkubwa kiasi hicho tunaweka. Wakati wa kufungisha ndoa ile ni tunapewa kabisa, ambao mjajua, tunapewa kabisa license. Mimi na license ya kufungisha ndoa. Kwa hiyo kama ni hivyo, natakuwa sana mimi kama anavyochaji au wanasema ni kuchaji kufunga ndoa ulipe sasa. Ulipie kufunga ndoa ni ulipe. Kama ndio hivyo utafika mahali hata ndio maana ukuta wengine sasa watu wanavoombea sana ndio akuchaji kuombea muda wao. Naona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuangalie. Kwa hiyo nataka nikuelekeze vizuri. Kwa hiyo mchungaji unasikiza, ni kazi na usiogope kusema ni kazi. Wengine mmeacha biashara, wengine mmeacha udaktari, wengine mmeacha hivi. Wengine wanasema oh, kwa nini basi msifanye kazi na nyewe? Sasa tukiacha sasa hivi ukaajiriwa wenyewe kwa wenzetu walioko nchi za nje, mazingira, mimi nimekaa nchini Marekani, mazingira ya wenzetu ni tofauti. Mazingira ya Marekani anyone can work, kwa sababu Unafanya kazi kwa masaa. Sasa huku kwanza unasikia unaingia kazini kuanzia saa 10 kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Wewe ni mchungaji, unafanyaje hapo? Ni ngumu. Kwa wengine wanaingia kazini kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Wewe ni mchungaji, unafanyaje? Muda wa kutembelea watu unafanya. Ndio maana tunasema toto tumejitoa kwa Mungu kufanya hii kazi, tunatembelea watu, tunaombea watu, wakati tunafunga, tunaomba. Sasa watu wanataka kutubabaisha na kutufunga vinywa na kufanya watu muogope. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, mnafanya kazi kubwa sana, na zaka na sadaka ndio inaendesha huduma, ndio inaendesha isababishe mambo yaende. Nilipokuwa nchini Marekani, wenzetu mpaka kama hata uji kanisani Jumapili unatuma sadaka, kwa sababu kuna labda kanisa lina air condition, ina heater, ina run kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo lazima lile jengo liwe run ambao mnataka sasa hivi. Kwa hiyo lazima sadaka na zaka zitolewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Swala la kama naye anatumia vibaya, hayo ni mambo mengine. Wewe unatoa kwa Mungu sadaka, na Mungu haji kuchukua sadaka. Zinatolewa, watumishi wa Mungu wanazipangia matumizi vizuri. Kuna watu ambao wana uwazi ndani ya sadaka inatumikaje. Kuja kanisani kwetu, kama unataka sasa hivi ukaja hata Jumapili ukasema tunataka kufanya auditing, utapata kuna madaftari, sadaka ziko vizuri, zinatumikaje, kila kitu, mipango, kila kitu ipo. Kwa watu sasa hivi wame advance, wanafanya kama wako wachache sikatai. Lakini sasa nataka kuzungumza kwamba wasema oh, zaka ni agano la kale, sijui na nini na nini. Zaka fungu la 10 ni kanuni ya neno la Mungu la kudumu. Kwenye agano la kale tunachukua principle kwamba Mungu alifanyaje, tunafanya application leo, na zaka tutaanza kuangalia. Kwa hiyo neno la Mungu, kwa kulingana na neno la Mungu wanaweza kutoa fungu la 10 zaidi ya miaka 400 kabla ya sheria kutolewa. Kwa hiyo miaka 400 kabla ya sheria. Sasa nataka nijibu hoja ya hao wanaosema kwamba zaka ni swala la sheria. Zaka haijaanza wakati wa sheria. Zaka ilianza miaka 400 kabla ya sheria. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 18 na 20 anasema Mwanzo, na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abraham akampa Melkizedeki ambaye ni kuhani. Sasa nataka sasa nikwambie kingine hapa, nikusaidie wewe ambao sasa wewe ni Mlawi. Kuna watu hapa wana hoja zao dhaifu, wewe ni Mlawi. Sasa kwamba hapa alipompa Melkizedeki hakuwa Mlawi. Melkizedeki alitokea tu, anasema anaposema hana baba wala mama, watu wengi wanafikiri kwamba labda yule hakuzaliwa. Hana baba wala mama, maana yake hakuonekana ile genealogy yake. Kwenye Biblia unaona kwamba Abraham akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale 12, huyu akamzaa hivi. Hiyo ndio tunaita sasa, hiyo inaitwa generational, ile genealogy haionekani, ndio maana hana baba wala mama, maana yake haikuonekana genealogy yake, lakini ni type. Huyu Melkizedeki ni type ya Kristo. Kwa hiyo na maana hapa alipokea, hakuwa Mlawi, hakuwa Mlawi. Na sisi tunaingia, hatuingii kwenye kundi la Walawi, tunaingia kwenye kundi la Melkizedeki, ambao hata Yesu mwenyewe, Yesu ni wa kabila la Yuda. Walikuwa wanapokea fungu la 10 walikuwa ni wa kabila la Lawi. Kwa hiyo yeye amekuwa Mlawi, amekuwa kuhani, sio kwa oda ile ilikuwepo ya kanuni ya kwanza ambayo ilikuwepo ya wana wa Lawi. Kwa hiyo na sisi pia tunaingia hapo. Naona. Sasa tunasema sasa wewe Yesu alikusanya wapi zaka? Tunajua kwamba Biblia haijasema Yesu alikusanya zaka, lakini tunajua kwamba sadaka ilikuwa inakusanywa kwa sababu walikuwa wanaye mtu anaitwa Yuda alikuwa akikusanya sadaka. Alikuwa anakusanya sadaka. Kwa hiyo Yesu, hata Yesu akubatiza, Yesu akubatiza, waliobatiza na wanafunzi wake. Kwa hiyo zaka inawezekana ilieleweka sana kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo sadaka inawezekana walikuwa wanatoa sadaka. Naona kwenye kitabu cha Agano Jipya, ukisoma pia kwenye ile Mwanzo 28 tunazungumzia, tunaona kwamba sadaka ilitolewa kabla ya sheria. 28:20 mpaka 22 anasema Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami Akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, na nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila nitakalolipata hakika nitamtolea wewe sehemu ya 10. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibrahim alitoa katika ile aliyoteka mateka akatoa fungu la 10. Huyu hapa anasema katika kile atakachokipata atatoa fungu la 10. Kwa hiyo ni kanuni ambayo inaendelea. Kwa hiyo ilitoka kwa Ibrahim ikaja kwa Isaka, itakuja kwa Yakobo, hivyo inaenda. Kwa hiyo tunaona kabla ya sheria, sababu waliishi kabla ya sheria, walitoa fungu la 10. Kwenye kitabu cha Agano Jipya Yesu mwenyewe amethibitisha zaka. Tunaona kitabu cha Agano Jipya, Yesu hajawahi kukataza Mafarisayo kutoa zaka, bali aliwaambia wao wameshika kutoa zaka hata vitu vidogo, lakini wameacha mambo ya msingi ya adili na rehema. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa wanatoa zaka na kisha wanatoa mpaka zaka ya mchicha, mnanaa, sio ni nini, zaka ya mnanaa, vitu vidogo ambavyo vingedharaulika. Kwa hiyo haya wameshika. Kwa hiyo sikiliza vizuri, naomba usikilize vizuri kama Biblia yako, twende pamoja. Najenga hoja, nikusaidie. Nataka nimsaidie mtu mmoja hapa. Anasema ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Naona hapa kwanza zaka inalipwa. Tunaona hapa neno lingine kwamba unalipa zaka, maana yake ni kitu ambacho unadaiwa. Unalipa zaka, zaka za mnanaa, za bizari na jira, lakini mmeacha mambo ya makuu ya sheria. Kwa hiyo walishika sheria ya kulipa zaka, lakini wameacha yale makuu, yani adili na rehema na imani ambayo imewapasa kufanya, wala yale ya mengine msiache. Umeona? Kwa hiyo imewapasa watoe zaka, lakini yale mengine wasiache, ambayo ni adili, rehema na imani, ambayo sisi tunatoa kwa imani. Kwa hiyo wasiache adili, wasiache matendo mema. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba watoe zaka. Kwa hiyo hapa Biblia inasema hii ni Mathayo 23. Sasa kuna hao watu sasa hivi walimu wa neema, oh, sijui kitabu cha Mathayo, sijui inaanzia Agano Jipya, sijui ni Agano la Kale bado. Lakini bado tunazungumzia neno la nani? La Mungu. Mbona nyie wa Agano la Kale nyie ambao mnasema sijui Agano la Kale sijui nini, mbona bado mnafanya mambo mengine ambayo hamuyaachi? Ngoja kidogo. Kuna mambo ambayo bado hamuyaachi, lakini haya ya zaka haya ndio mmeng'ang'ana nayo. Kwa hiyo kidogo samahani, betri kwa inaenda chini kidogo, kwa hiyo imebidi kuongeza kidogo hapa ili tuende pamoja. Kwa hiyo ninazungumza kwamba Yesu hajakataza kwenye Agano Jipya, hajakataza zaka, bali amesema. Kwa hiyo nataka uelewe. Sasa kuna watu mnapotoshwa pasipo kujua. Kuna watu wanafurahi. Hey, juzi niliona kwenye mahali moja mtu anahubiri mkutano wa Injili. Nikasema jamani, ye Mungu tusaidie watoto wako. Anasema watu wangu wanaangamia kwa sababu kukosa maarifa. Yupo kabisa anasema, enyi wachungaji, mnasababisha washirika wasije kanisani kwa kuambia watoe sadaka. Hey, watu wanashangaa, sema baba. Sasa akishamaliza hapo na yeye tena anasema sadaka. Unaona ujinga huo? Yaani kwamba yani yeye, kwa hiyo sasa, kwa hiyo itakuwa wewe kama unasema watu watoe sadaka, don't, usipokee sadaka, tuoneshe mfano. Tuone kwamba utaendaje, kwa sababu Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa. Kwa hiyo mimi nataka wale ambao, kwa sababu nilikuwa sasa inabidi tutoe sasa kineema neema. Mimi nataka kwamba uache, kwamba usipokee sadaka, usipokee fungu la 10, usipokee sadaka, usipokee michango ya watu, ili kwamba njooni kanisani muabudu. Yaani hakuna sadaka. Hivyo ninataka nione mchungaji huyo, nataka nione mtume huyo, nataka nione nabii huyo wa Agano Jipya, nione huyo nabii wa neema, kwamba mje na mimi nataka hilo kanisa, na mimi nitakuja siku moja moja, mimi nije hapo. Yaani kwamba msitoe sadaka, msitoe michango, kutaneni hapo. Wakati nilipokuwa Marekani 2003, ilikuja movement ya watu kusema house nini, House churches nini, house churches, kwamba wakati wa Agano la Kale, kanisa la Agano Jipya hawakuwa na majengo la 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 la. Wakaanzisha movement hiyo kwamba wanatakiwa tu bwana tukutane tu kwenye nyumba hivyo sawa. Alafu kwenye zile ibada zikuwa na mtu, sisi wote ni makuhani. Kwa hiyo wanafika pale, kwa hiyo hakuna ambaye ni mkubwa kuliko mwenzake. Kwa hiyo wanakaa pale. Kwa hiyo atakayeongozwa na Roho wa Mungu alete neno, pambio. Sasa walienda muda sio mrefu bado unakuta kuna mtu tu lazima awe kiongozi. Wakati tunaanza Kipentekoste miaka ya 90 walikuwa wanaanzisha makanisa ya Pentekoste, wakasema sisi wa Pentekoste hatutaki liturujia kama sijui makanisa mengine, tunaongozwa na Roho. Sikiliza wewe Mpentekoste, uwe unatumia liturujia iliyoandikwa au haijaandikwa. Liturujia ni utaratibu wa ibada. Kwa hiyo kama asubuhi mnafungua kwa maombi, baada ya maombi mkapisha kiongozi wa sifa, baada ya kiongozi wa sifa mnatoa sadaka, baada ya kutoa sadaka kwaya inaimba, baada ya kwaya kuimba mnahubiri neno, baada ya kuhubiri neno mnaombea watu. Hiyo ni liturujia, hata moja andika. Kwa hiyo ni ujinga tu wakati mwingine kwenye akili za watu kwamba liturujia unayo, ni kwamba utaratibu na mpangilio wa ibada, kitu kinachojirudia rudia. Kwa hiyo wengine wana liturujia iliyoandikwa, wengine wana liturujia ambayo haijaandikwa. Iko hapa. Hata kwenye marriage unasema hatutaji. Sasa hivi wa Pentecost, jina la Bwana libarikiwe, sasa hivi makanisa mengi yana vitabu, sababu ni mwongozo, mwongozo wa ibada. Hivyo sisi somo, mimi siwezi kuandaa somo na kuja Mungu atachonipa. Wewe ndio unahubiri, unasema Bwana asifiwe kuanzia mwanzo wa ibada pa Bwana asifiwe, haleluya, Bwana asifiwe, una mbele una nyuma, lakini aliandika hotuba inaandikwa, hotuba unakaa ile hotuba unaisoma, ile hotuba unaikariri kichwani, unapokuja kuisema unakuta unazungumza vitu kama sasa hivi hapa. Sasa kwa mfano hivi kweli unaona mtiririko uliopo, kwa sababu nimeandika, ninafuata, na Roho bado yupo. Roho ana flow. Kwa hiyo nataka kusema kwamba uelewe kwamba Yesu hajakataza kutoa hivyo. Na ukiona jambo limetajwa katika kitabu cha Agano la Kale likarudiwa kwenye kitabu cha Agano Jipya, basi hilo jambo linaendelea. Kama zaka imetajwa kwenye hii hapa, imetajwa kwenye Mathayo 23:23, maana yake zaka inaendelea. Kwenye Waebrania 7:9-10, naona muda wangu unakwenda. Anasema tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo alipokutana na Melkizedeki. Kwa hiyo inazungumza hata Lawi alitoa fungu la kumi. Kwa hiyo utambue kwamba zaka haijaanza au kukoma wakati wa sheria. Zaka ilikuwepo kabla ya sheria, zaka ipo baada ya sheria. Naona hivyo. Katika Agano Jipya ni kweli imetajwa mara chache, nakubaliana na wewe, kama tunavyoona hapo kwenye hiyo Mathayo 23, tunaona kwenye hiyo Waibrania imeguswa pale. Lakini inawezekana kwamba sababu ikawa ni rahisi kwamba ilikuwa ni jambo linaloeleweka sana, inaeleweka sana, kwa hiyo haikuelezwa. Kwa mfano, umewahi kujiuliza kwamba uliwahi kuona mahali ambapo Biblia inasema kwamba Mungu yupo? Inazungumzia inazungumzia existence kama Mungu yupo. Lakini wewe mwenyewe tu unaposoma unapata kuelewa kwamba hivyo. Trinity, hilo neno Trinity aliko kwenye Biblia, utatu. Lakini inajionesha kuanzia mwanzo, unaona pale ile Elohim. Mungu anasema tuumbe mtu, Elohim, maana yake inaonyesha kwamba pale uwingi wa Mungu pale, kwamba inazungumzia, ukisoma unaona Roho Mtakatifu, unaona sasa katika jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, unaona utendaji inafanya, lakini unaiona tu pale kwenye. Kwa hiyo inaweza kuzungumza mara chache, lakini imesema hivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba iko katika Biblia. Na unapotoa kwa kusema kwamba katika Agano Jipya, kusema kwenye ile Kolosai 2:14-15, Kolosai 2:14-15 anasema kwamba akisha kuifuta ile hati aliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaondoa isiwepo tena, akaigongomolea msalabani, akisha kuzivua enzi ya mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo msalaba.
Kwa hiyo kwamba aliharibu kazi za shetani na nini, kwamba sisi kwamba ndio hapa wanasema sisi hatulaaniwi sijui, lakini nilishaelezea kule tafsiri ya laana. Lakini hii haikuathiri zaka katika Agano Jipya. Hauhitaji kutoa zaka kwa sababu tu unaogopa kulaaniwa au unahitaji kubarikiwa. La, nisikie vizuri. Sisi wachungaji pia sisi tumekosea sana. Lazima tukubali. Tumekosea. Na mara nyingi wachungaji wengi tunahubiri kulingana na mapokeo tunayopokea. Kwamba tunawatishia watu, usipotoa zaka utalaniwa. Wengine mpaka wanaenda juu zaidi, usipotoa zaka mbinguni hautaingia. Wewe, mbinguni watu hawaingii kwa sababu wanatoa zaka. Mbinguni watu wanaingia kwa sababu wameokoka, wanaingia kwa sababu wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na pia hatutaki kutoa kwa sababu unataka ukitoa utabarikiwa. Kwa hiyo mtu anatoa abarikiwe. Iko siku moja nilikuwa nazungumzia sadaka ya kupanda mbegu. Kwa hiyo mtu anambia mchungaji, nimepanda mbegu lakini sioni baraka. Sikiliza, kwa Mungu hatufanye bahati nasibu. Kwa Mungu hatufanye patapotea. Hatutoi kwa sababu yetu tunataka tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tutaka kuangalia huko mbele nikizungumza kwa nini tunatoa sadaka. Kwa hiyo unatoa kwa kuwa unasukumwa na moyo wa upendo kwa Mungu. Yani the way you love God. Yani najua ndio maana pale ambapo Mungu anatembea, wachungaji, pale ambapo upako wa Mungu unapotembea, pale ambapo miujiza inatokea, pale ambapo watu wanatendewa mambo, haleluya. Ndio maana unaona huko kwa mitume, kwa manabii wanatembea na huduma za kitume, unaona watu wanatoa mpaka magari, watu wanatoa mpaka majumba, watu wanatoa. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho Mungu anakutendea unaona nimpe Mungu nini, nimfanyie Mungu nini. Lakini mimi namtolea Mungu kwa uhai niliopo nao. Nikasema Mungu hata Mungu asingenibariki, nimeshabarikiwa tu. Wewe unafikiri baraka ni magari? No. Kwa hiyo tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Kwa hiyo Wakorinto 9 mstari wa 6. Lakini ukiangalia pia zaka inatumika kuendesha ufalme wa Mungu. Inatumika kufanya kazi ya Mungu. Tukiangalia pale Paulo anazungumza kwa kitabu cha Korinto ile sura ya 9, wa Korinto wa kwanza sura ya 9:6, na kabla kumalizia, kwa unasoma unaweza kuniuliza, na kabla kumalizia anasema, au je ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Paulo unajua alikuwa kwamba yeye alikuwa ni anashona mahema. Na yeye aliacha kazi yake, lakini alipokuwa Korinto ilibidi afanye kazi. Kwa hiyo kuna wakati, kwa sababu hakutaka Korinto wajivuna sana. Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Wanajeshi wanafahamu, wanalipwa mishahara mizuri, wanaenda jeshini, hawaendi kwa gharama zao. Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Je, nanena hayo kwa kibinadamu? Au Torati nayo haisemi hayo? Huyo ni Paulo kwenye Agano Jipya, na hapa sio kwenye Injili kama ambapo Agano Jipya kwenye nyaraka. Kwa maana katika Torati ya Musa, sikia vizuri. Hii Torati ananukuu Torati, enyi wahubiri wa Agano la Kale Agano Jipya. Sasa ananukuu Paulo ambaye nyaraka 13 ameandika, ananukuu, anasema kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Hapa anazungumza na watu wa Agano Jipya, anazungumza na watu katika nyaraka karne ya huku mbele kabisa, ambapo baada ya Yesu ameondoka. Sasa je, hapo Mungu anaangalia mambo ya ng'ombe au yamkini ananena hayo kwa ajili yetu? Kwa hiyo hapa ni lugha ya mafumbo. Mungu azungumzii ng'ombe, Mungu azungumzii mashamba, hapa anazungumzia asa naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Paulo. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kina Petro. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kina John Nengala. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kina Kabuta. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini. Kwa hiyo kumbe mchungaji unapotegemea, unapowaza nitapata sadaka, nitabarikiwa, nitafanya, anasema hapa kwa matumaini. Anasema naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu. Hii ni hoja. Paulo alikuwa anatengeneza hoja. Ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, je ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Hapa vitu vya mwilini hazungumzii habari ya uovu ambao watu wengi wanafikiria. Hapa azungumzia vitu vyenu vya mwilini. Kama tumewapandia, tumehubiri, tumekuja. Hapa anazungumza ni Paulo hapa katika Agano Jipya. Anasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi ni zaidi. Lakini hatukutumia uwezo huo, bali Tulivumilia mambo yote, tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni? Na wale wahubiriwa madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru. Oh, haleluya! Bwana vivyo hivyo, Bwana Yesu, Bwana Mungu vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubiriwa Injili wapate riziki hiyo kwa hiyo Injili. Kwa hiyo wanaohubiri Injili wapate riziki hiyo kwa hiyo hiyo. Riziki maana yake tungesema kwa lugha nyingine wapate mshahara kama ambavyo wengine kwa hiyo Injili, kwa sababu wanahubiri, wanaenda vijijini, wanaenda wapi, wanahubiri. Sasa hapa sisemi kwamba uuze mafuta ya upako ili upate riziki. Sisemi kwamba uuze vitambaa useme unapata upako. Sisemi unauza uponyaji, sababu kuna baadhi ya sisi watumishi kumuona mchungaji unataka ulipe 150,000, ulipe 200,000, ulipe laki ngapi. Mimi sizungumzie hayo. Nasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo tunapozungumza anasema mapato ya aibu. Kwa hiyo hapa Paulo anajenga hoja. Nataka kumaliza, kama una swali ningetamani uniulize swali ili kwamba tuweze kuendelea mbele kidogo. Kwa hiyo tumeona tumejenga hoja kwamba zaka ni 10% ya mapato yako yote unayopata, na zaka ni takatifu kwa Bwana, tutakuja kuona pia mbele pia. Lakini zaka ilitolewa kabla ya sheria miaka 400, ilitolewa wakati wa sheria, na imetolewa wakati wa Agano Jipya, na inatolewa hata sasa, na haijaisha, bado inaendelea. Kama unapinga zaka usipokee sadaka, na kama unasema unaishi kwa neema safari usipokee mchango wote. Yaani mje kanisani muabudu, kila mtu aondoke. Hiyo hivyo tuone inakuwa kwaje. Haya, nataka nimalizie sababu 12 kwa nini tunatoa zaka, kwa nini tunalipa. Nimalizie hapo leo. Sijui kama nitaweza kuma. Moja ni agizo toka kwa Mungu. Ni agizo. Na fundisho lolote linasapotiwa na maandiko matatu na kuendelea. Zaka ni agizo. Tuangalie moja. Malaki 3:10 anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu. Hiyo leteni sio ombi, ni agizo, ni amri. Alafu tunakuja kwenye Walawi 27 zinasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Naona ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo zaka ni takatifu kwa Bwana. Ukila unakula kile ambacho ni cha Bwana. Na mbili, kutoa fungu la kumi kunaonesha kuwa tunatambua Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote na sisi ni mawakili wa rasilimali ambazo Mungu ametupa. Kwenye Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza mpaka wa pesa, mtu atuhesabu hivi kuwa tu mawakili wa Kristo. Kwa hiyo ni wakili. Wakili mtu ambaye amekabidhiwa kitu alafu anatunza kwa ajili ya mtu mwingine. Na jambo la tatu, kwa nini tunatoa zaka? Ili kiwemo chakula nyumbani kwa Bwana. Hiyo Malaki 3 mstari wa 10, sasa leteni zaka kamili kiwemo chakula ghalani mwa Bwana. Na jambo la nne, ni sehemu pekee Mungu ameturuhusu tumjaribu. Malaki 3:10 sema mkanijaribu kwa njia hiyo. Na wewe unasikiliza, kajaribu kutoa zaka, uone matokeo yake, uone baraka zake, uone Mungu atakavyokubariki. Usikubali mtu akudanganye. Jambo la tano, fungu la kumi ni njia ambayo Mungu amechagua kufadhili kazi yake. Kwenye ile Warumi 10:10 anasema basi wamhitaji yeye asiyemwamini, tena waaminije yeye asiyemsikia, tena wamsikiaje pasipo mhubiri. Kwa hiyo zaka ndio inafanya operation kama ambavyo kama kodi kwenye serikali, ndivyo ambavyo ilivyo zaka kwenye ufalme wa Mungu. Kwamba unapotoa kwa mtu yeyote aliyokoka, awe ni mtume au ni nabii, anayepinga zaka, maana yake huyo anapinga kazi ya Mungu isiende mbele. Anapinga. Mimi nashawaambia siku zote, jamani, wangapi ambapo mmesikia BOT ikitangaza au benki kuu ya nchi yoyote ikitangaza hela feki? Mnaambiwa kuna hela feki mtaani. Huwezi kuacha kutumia hela kwa sababu kuna hela feki. Kwamba ukishatangaziwa, kwa hiyo unaambiwa features za hela halali. Kwa hiyo kama kuna watu wanafanya feki, kuna watu wanakosea, haimaanishi sasa kwamba zaka ndio hiyo hivyo kwa sababu watu wamefanya matumizi mabaya.
Hamna kitu. Hata kwenye serikali kuna ubadhirifu, kwenye makampuni kuna ubadhirifu, hata ndani ya kanisa, sikatai. Lakini kwa hiyo hiyo ndio ile support. Sasa unakataaje ili kazi ya Mungu isiende? Wewe unatumika na shetani, unatumika na roho nyingine, na wengine tayari wameshakuwa matajiri, wameshabarikiwa, wao wakishafika sasa wanaanza wataka. Sasa mimi nataka kusema kama umekosea, labda umesema oh, fundisho la zaka lilikosea, sasa hivi na hivi. Sasa rudisha hela zote ambazo ulichukua wakati ule wa zaka, rudisha. Kama watu waliouzia vitabu, vile vitabu vyote warudishie watu hela zao, maana uliwapoteza. Na mhubiri kama huyo, kesho kutwa usije kusikia tena akamwambia nilikosea. Kwa sababu kama wewe unaweza kuwa umepewa ufunuo, sio kwa ajili ya kuwapoteza watu wa Mungu. Kwamba kile ulichopewa labda ni cha kwako kwa wakati wewe, tumia wewe, usilazimishe watu. Na niwaambie watumishi wa Mungu, haijalishi mtumishi huyo ni mkubwa kiasi gani, haijalishi anayekuambia hivyo ana watu kiasi gani, angalia roho inayotenda kazi nyuma yake. Hii roho watu wanatumia kuwatesa watu wa Mungu, kuwayumbisha watu wa Mungu, bado wakiwadai sadaka, bado wakiuza mambo mbalimbali, alafu wanaambiwa wasitoe zaka ili kwamba kazi ya Mungu isiende. Wewe ambao unanisikiliza, kaa kwenye kanisa. Mimi sasa nasema imefika wakati wewe kama uamini zaka, kama waachie wale ambao wanabidi ama kwa ile kanisa. Wewe unataka watu unaamini msimu mafuta, vitambaa, mchanga, nenda huko, waache watu wakae. Na sisi wachungaji tusikae kimya, tuanze kufundisha. Uongo unaposema mara nyingi, huo uongo unaonekana ni ukweli. Na tusiogope kuitwa majina, tusiogope injili. Mtu anahubiri injili ya kweli hajawahi kupendwa hata siku moja, ataitwa majina, ataitwa, lakini sema kweli, usinyamaze. Hata sasa hivi anapoongea wengi mnaniangalia, hata mwandiki comment yoyote, mimi nasema. Kwa hiyo lazima nasema kwa faida ya sisi sote, kwa faida ya vizazi na vizazi. Na jambo la nne ni sehemu Mungu ameturuhusu tumjaribu, hiyo nimeshasema. Jambo la sita, kutoa fungu la kuonyesha kumwamini Mungu na kwa fedha zako. Katika ile Malaki 3:9-11 anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula. Utasema pale. Kwa hiyo unapotoa unamwamini Mungu kwamba atafanya. Jambo la saba, kutoa fungu la kumi kuonyesha moyo wa shukrani na kutambua kuwa Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Kwenye Kumbukumbu Torati 8 mstari wa 10 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako, hata kama hivi leo. Kwa agano alilowapa baba zako, lakini kama hivi leo Mungu anafanya imara. Kwa hiyo kwamba watu wengi wanakuja, oh, mchungaji niombee. Ukishamuombea akishapata kazi na kanisa anahama, na kanisa haji, na simu anazima, ukimpigia na kuambia yuko busy. Kwa hiyo ni tatizo sana. Kwa hiyo lazima kwamba Mungu ambaye, kumbuka Mungu ulikuja tukakuombea. Kwa hiyo Mungu anapokubariki sio ngumu sana kutoa fungu la kumi. Mungu hayataka 90%. Mungu ametaka 10%. Na nikwambie kuna watu wanasema oh, toa sijui zaka 20% sio zaka. 20% hiyo ni kitu chako kingine umekianzisha. 90% ni kitu kingine. Lakini zaka ni 10%. Inasema 10% ya mapato yako yote. Lakini ukitaka kutoa zaidi haitaitwa zaka tena. Hiyo ni sadaka yako ya hiari kwa Mungu. Lakini zaka Mungu ametaka atoe 10% tu. Mungu alikuwa na mahesabu. Na hata ukienda benki kopa hela, wanaangalia mshahara wako unapata shilingi ngapi. Hawezi kukupa mkopo ambao at the end of the day unaporudisha mkopo wewe una kitu. Kwa hiyo watakupa mkopo kulingana na scale ya mshahara wako. Kwa hiyo Mungu naye ameangalia tutoe 10% ya zaka. Na jambo la nane, kutoa fungu la kumi ni kumwekea Mungu wa kwanza katika maisha yako. Unapotoa fungu la kumi unasema Mungu, you are number one in my life. Unamuonyesha Mungu ni namba moja kwa maisha yangu. Kumbukumbu la Torati 14:23 nasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali alipochagua Bwana akalikesha jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wako wa kwanza wa kundi ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Unamfanya Mungu kuwa wa kwanza. Ndio maana sasa ukipata fungu hela, kanuni kumbuka, fungu la 10% ya Mungu, 10% jilipe wewe kwanza, ambayo utafanyia kwa ajili baada ya kuweka investment. 10% unaweka Ni unaweka akiba na 70% inayobaki ndio unafanya budget ya mambo yako mengine. Jambo la tisa, kutoa fungu la kumi ni kumheshimu Mungu na mali zako. Mithali 3:9 anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi unamheshimu Mungu, unampa Mungu kuliko cha kwake. Haleluya. Jambo la kumi, kutoa fungu la kumi inakusaidia kujiwekea nidhamu ya fedha na kuepuka kuwa na tamaa ya mali. Timotheo wa kwanza 6:6-7 anasema walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani tena hatuwezi kutoka na kitu. Kwa hiyo fungu la kumi inakupa kuwa na nidhamu. Kwa mfano sasa nidhamu. Nikipata hela na sasa kujiwekea nidhamu ya kuweka akiba. Kwa nikipata hela 10% niweke. Nikipata hela 10% niweke kujilipa. Nikipata hela 10% fungu la kumi. Na inanipa nidhamu sasa hivi ya pesa. Kwa hiyo unajua kwamba siwezi kula hii ya Mungu. Kwa hiyo unaanza kujipata nidhamu tu kwa sababu ulitoa fungu la kumi. Kwa hiyo utaweza kuwa na nidhamu kwenye maeneo mengine. Kama una swali nakaribia kumaliza. Kama una swali natoa nafasi ya swali, nakaribia kumaliza sasa. Na jambo lingine la 11 kabla kumaliza, kutoa fungu la kumi ni moja ya njia ya kuonyesha kujisadaka na kujikana. Katika Zaburi ya 4:5 anasema toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Kutoa fungu ni njia mojawapo ya kuonyesha kujisadaka na kujikana. Wapendwa, sio rahisi kutoa fungu la kumi wakati mwingine, kwa sababu unaona kama unapewa milioni 1 unatoa 100,000, maana yake umejisadaka kwamba anatoa milioni 1 kwa Bwana. Ungeweza kufanyia kitu kingine. Hiyo milioni 100,000 ungeweza kununua kiatu kama ni mwanaume, ungeweza kununua pochi. Hiyo 100,000 ungeweza kununua simu. Hiyo 100,000 ungeweza kwenda ukala kuku, ukala hiki. Hiyo 100,000 ungeweza kununua suruali na shati. Hiyo 100,000 ungeweza kushona magauni yako matatu. Hiyo 100,000 ungeweza kusuka. Lakini unajikana, unajisadaka ili kazi ya Mungu iende. Maana unajua kama sio Mungu, kama sio Mungu, hizi anasema. Na usiseme eti kwa sababu mimi nina elimu yangu. Wewe una elimu lakini hiyo pumzi amekupa Mungu. Wewe una elimu lakini hayo macho amekupa Mungu. Anaweza hayo macho ukaamka hayaoni, utafanyaje na degree yako? Unaweza ukaenda ukaamka asubuhi mdomo ukataka kuongea, utafanyaje? Unaweza ukaamka asubuhi na hiyo kazi unajivuna nayo, hiyo ofisi ikawaka moto. Unaweza ukajivuna afu ukashangaa, yani umeenda kazini umepewa barua. Wewe mheshimu Mungu, useme wewe una degree yangu. Wangapi wa degree wako mtaani? Oh, mimi sijui. Ya samani kwa mtandao kidogo ulisumbua, lakini namalizia pointi yangu ya mwisho. Hiyo pointi ya 11 inasema kwamba kutoa fungu la kumi ni moja ya njia ya kuonyesha kujisadaka na kujikana. Zaburi mwisho 12, kutoa fungu la kumi ni njia ya kujaribu moyo wako na kujua moyo wako uko wapi. Wakorintho wa pili 8:8-9 anasema, sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyoofu wa upendo wenu, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo utakuwa unajaribu moyo wako, na utaangalia kama wewe unapinga kutoa fungu la kumi au zaka, una tatizo la kiroho, unahitaji Mungu akusaidie. Na nikirudi kesho kwa neema ya Mungu nitazungumza kweli 20 kuhusu zaka. Kweli 20 kuhusu zaka, alafu nitazungumza aina mbalimbali za zaka. Kwa sababu anasema tutazungumza aina 12, aina mbalimbali za zaka. Hiyo kesho kwa neema ya Mungu au siku tutakayokutana. Alafu baadaye nitamalizia sababu 35 kwa nini baadhi ya watu hawatoi dhabihu na zaka kwa uaminifu. Kwa hiyo Mungu akubariki. Nashukuru wale ambao wamejoin. Michael Nko, Mungu akubariki. My brother Anthony Nidman in America, may God bless you so much. Aniton Kabukta, Mungu akubariki sana, na wengine ambao wamejoin, Mungu awabariki sana sana sana. Mpaka wakati mwingine, ni mimi rafiki yako.